Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, and this is Street to Street, na leo nipo maeneo ya Sinza Mori, sehemu ambapo wajanja wengi wanapatikana, na lengo la kuja huku ni moja tu, kuja kumtembelea dada yetu Emish, dada pekee anayehusika na masuala mazima ya urembo hususan makeup na nywele. Unataka kujua mengi kuhusu yeye? Nifuate. Yes, hapa nilipo nipo katika ngazi za kuelekea kwa dada Emish, bingwa ambaye anadili na swala zima la nywele. As the way I told you before, my name naitwa King D, King Burudani, all the way kutokea Global TV. Ukiniita boy from Bukoba inakuwa kinoma zaidi. E bwana, usitoke katika skrini yako, naenda kuletea exclusive kabisa interview na dada Emish, hakika utaenjoy.
Karibu.
Asante bwana, kumenoga hatari, naona makazi mapya.
Ya sana. Ya, karibuni sana. New branch.
Okay, thank you. New branch, new branch, kifalme zaidi.
Yes, karibuni sana. Ya Sinza Mori.
Okay.
Ya.
Global TV. Dada Emish, kama jinsi ninavyojua kwamba ukizungumzia suala zima la urembo kuhusiana na kusuka na makeup, basi huwezi kuacha kumtaja Emish, na leo naenda kupiga naye story nyingi zaidi ili uweze kumfahamu kwa undani. Dada, habari yako?
Salama.
Jina la Emish limekuwa kubwa. Sasa ningependa kidogo watu wafahamu Emish ni nani.
Kwa jina naitwa Emy Shaka Mwakisale, ni mkurugenzi wa Emish Enterprises, na Emish Enterprises inajishughulisha na masuala ya urembo kiujumla. Tuna chuo cha urembo ambacho kinaitwa Emish Beauty College ambacho kipo Dar es Salaam na Arusha. Tumeanza kwa Dar es Salaam, lakini sasa hivi tuna branchi Arusha. Tuna saluni pia, tuna saluni za kike na kiume ambapo zipo Dar es Salaam na Arusha. Lakini pia hapa hapa Dar es Salaam tuna branch nyingine ambapo tupo Sinza Mori. Kwa hiyo Emish Enterprise inajishughulisha na mambo ya urembo.
Tumeona kama sikosei ni miezi 5-6 nyuma ulifanya party ambayo iliunganika na birthday party yako, lakini katika ile party tulipata wasawa kuona wanafunzi ambao wapo katika chuo chako, na miongoni mwa wanafunzi ambao wapo kwenye chuo chako ni vijana ambao wanaishi na ulemavu, nikiwa nazungumzia kwamba wengine hawana uwezo wa kutembea, wengine wana matatizo ya kibiongo.
Ndio. Yeah. Ndio.
Wewe kama Emish uliwaza nini mpaka kuona kwamba kuna sababu ya wewe kuwashika mkono wenye matatizo ya ulemavu?
Kiukweli Emish Training Center tupo kwa ajili ya kuwasaidia wengi. Tuko kwa ajili ya kuempower wanawake, mabinti kiujumla. Kwa hiyo kitu ambacho kilichonipelekea mimi kama mkurugenzi kuwaona wale, kwa sababu jamii kama imewasahau wenye changamoto ya ulemavu. Kwa hiyo nimeliangalia sana ili kwa undani, kwa sababu Emish Training Center haijaanza kuwasaidia tu wao. Tulianza kuwasaidia watoto yatima, tulianza nao, tulikuwa tunatembelea vituo vya hapa na pale, hiyo katika kurudisha kwa jamii, tulikuwa tunatembelea vituo vya watoto yatima, lakini baadaye pia nikaguswa na wenye changamoto ya ulemavu. Unakuta mtu ana wheelchair, lakini unaona mtu ana mikono, lakini ni watoto unakuta wamefungiwa tu ndani na familia zao, wanaonekana kama ni watu ambao hawafai tena. Kumbe wanafaa na wana uwezo na wao wakatimiza ndoto zao. Ndipo na mimi nikaanza kuwatembelea katika vituo, manake kama wale unaowaona pale, ina maana niliwachukua katika kituo kimoja kiko Ifakara huko ndani ndani Morogoro. Kwa hiyo nikasema hawa nao wanaweza. Kwa hiyo nikawachukua na mpaka sasa hivi unavyowaona pale wamekuja, yani hawajui chochote, lakini sasa hivi nimewasaidia, wanajua na wana uwezo wa kutimiza ndoto zao. Kama ulivyowaona pale wanasuka, wanatengeneza closure. Kwa hiyo tayari mi pale I'm happy na nina amani sana, kwa sababu tayari wameshaanza kujiingizia kipato, kwa sababu walikuwa hata hawafikiri hivyo na walikuwa hawana ndoto hizo, walikuwa wanajiona kama wao ni watu fulani tu ambao ndio basi tena. Na jamii pia inayotuzunguka wanafikiri kwamba wenye changamoto ya ulemavu kwamba hawana tena uwezo wa wao kuweza kutimiza ndoto zao. Ndio maana mimi nikaamua kuwafikiria na wenye changamoto za ulemavu.
Tunajua kwamba Dar to Ifakara umbali ni mrefu sana kutokea Ifakara kuja Dar, na ukizingatia ni watu wenye uhitaji, kuna Vitu vingi vinahitajika, kuna swala zima la chakula, malazi, mavazi, lakini pia mahitaji kwenye yale ambayo wanatumia, tuseme vitendea kazi, kuna rasta, kuna bidhaa za makeup ambazo zinatumika.
Yeah. Yes.
Support iko vipi? Kuna mtu yeyote ambaye akushika mkono au ni Emish kama Emish peke yako unapambana kwa juhudi zako mpaka kufika hapa ambapo umefika?
Kiukweli sina support yoyote. Nimejitolea kuwasaidia kwenye uwezo wangu. Japo huwa nakuja, huwa nawaombaga watu tofauti tofauti, marafiki zangu, jamii inayonizunguka, huwa napenda sana nikienda kukaa, hata tukiwa tunapiga stori za hapa na pale, huwa nawashauri, nawaambia jamani, najua nyinyi huwa mnaendaga kwenye vituo vya hapa na pale vya watoto yatima, mnapeleka chakula, mnapeleka vitu vya hapa na pale. Najaribu kuwashauri, nawaambia jamani, kiukweli ili uweze kuwasaidia zaidi, kuna msemo huwa nawaambia, kuna msemo unaosema kwamba usimpe samaki, mpe nyavu akavue samaki. Kwa hiyo mimi nawaambia, mnaonaje katika hili? Msimpatie yule mtu mafunzo akapata ujuzi, mwisho wa siku hata akifanikiwa kuwa anaingiza kipato chake, unajikuta wewe unatembea na baraka nyingi, kwa sababu leo hii unampelekea leo mchele, unampelekea maharage. Kuna wakati unamsahau, maana umemkumbuka kwa mwaka mara moja, atakula nini tena? Lakini leo hii ukimpa uwezo wa kumsaidia yeye kutengeneza pesa ya kununua chakula, hauoni kama umemsaidia? Hata kama wewe, manake kuna ups and down. Leo hii umeweza kupata maharage, ukapata mchele, ukapeleka, lakini sio siku zote unapata unapeleka. Lakini ukimsaidia akapata mafunzo, itamsaidia yeye kupata kipato ambacho ataweza kupata chakula. Kwa mwisho wa siku atakukumbuka mpaka siku ya mwisho ya uhai wake. Kwa huwa nawashauri, nawaambia, toeni hela. Kama wewe unahitaji, mimi nitakutafutia mwanafunzi ambaye ametoka katika hizo changamoto, nitakwambia kiasi chake ni kiasi fulani, kwa sababu mimi siwezi kuwasaidia wengi. Uwezo wangu uliopo ndio huwa kuwasaidia wachache. Mpaka leo na of course na wengi ambao nimewasaidia zaidi ya 20, lakini uwezo wangu ungekopo upo unasaidiwa, ina maana tungesaidia wengi. Kwa hiyo naingiaga kwanza kwa marafiki zangu, kuna ambao wapo wanaonielewa na wanatoa hela kwa ajili ya kuwasomesha wengine, sio hao ambao waliopo. Huwa naenda kwenye amini kwenye vituo vya watu yatima naangalia then, lakini sio kwa wingi, ni kwa uchache sana. Kwa ukiangalia kwenye upande wa material kwa watu ambao nawasaidia kikweli changamoto, kumbuka pale ninawalisha, nawalaza, yani malazi, kila kitu unavyoona ni mimi. Na pale wako zaidi ya miezi mitatu, kwa sababu kama mtu hajaelewa pale hawezi kutoka mpaka mimi nihakikishe ameelewa. Na lengo langu pia sio kumrudisha kule kwenye kituo, hapana, nihakikishe kwamba amepata ajira, either apate ajira hapa hapa saluni kwangu, kwa sababu Emish Enterprises ina saluni nyingi tu hapo. Ukiangalia hapa Sinza Mapambano, amini ukiangalia Dar es Salaam tupo Sinza Mapambano, tupo na hapa Sinza Mori. Arusha tupo Njiro na nani. Ukiangalia tayari tuna sehemu ambayo tunaweza kuwaajiri. Kwa hiyo mimi nahakikisha nawasimamia mpaka wafanikiwe.
Kuna swala zima la wadada
Ndio.
kukataa kujituma na kutumia miili yao kama kigezo cha kupata kipato. Wewe kama Emish umeshawahi kukaa chini na kuwaza kwamba basi na sasa hivi ni muda mimi kukushika wanawake wenzangu mkono ili kuweza kuwapatia mafunzo yatakayowawezesha wao kujiingizia kipato kwa njia halali?
Kiukweli hili swala mimi nilishalifanya muda tu, nilishaliwaza kwa sababu mimi huwa najitahidigi sana, yani na lengo langu pia ni kusaidia. Kwa hiyo kwa sababu lengo langu ni kusaidia, huwa nawazaga kundi gani ambalo niwasaidie zaidi. Huwa nawaza. Kwa hiyo niliwafikia hadi hao madada poa. Na kuna iko kipindi nilitafuta mtu anitafutie hao madada poa, kwa sababu kwa nguvu zangu mimi mwenyewe ni ngumu. Kwa kuna kijana nilimpata akawa ananisaidia kutafuta maeneo ya Kinondoni, nikamwambia naomba unitafutie, kwa sababu katika hao madada poa sio wote ambao wanafanya kwa kupenda. Kuna wengine wametolewa mikoani, mtu anampigia simu anamwambia kuna kazi. Anakuja kutoka mkoani labda hajafanikiwa kusoma, halafu labda anapelekwa kwenye chumba labda ndio kile cha madanguro au chumba gani, labda ndio mwanaume anakuja anamwambia haya nenda kaingie naye chumbani, ndio anaambiwa ndio kazi. Kwa hiyo mwenyewe automatic alikuwa hajui. Mwisho wa siku unakuta mtu anaingia kufanya vitu pasipo yeye kupenda. Japo kuna wale wengine ambao wanafanya nini? Wanafanya tayari, yani imekuwa ni mentality yao ya kuingiza pesa. Kwa hiyo hilo swala mimi nililiona nikaona hivi, kwa nini hao watu wanaenda mtu kujiuza? Mdada unakuta ni mrembo, shepu yake imenyooka, yani ana mikono, ana Yaani nikawaza nikasema, kwa nini wakati ana uwezo kutumia urembo wake akaweza akaingiza kipato kwa kufanya nini? Kwa kuweza kufanya makeup, ameweza kusuka. Wewe leo huyu umeenda kumfanyia mtu makeup labda kama hivi amependeza, si unapata maokoto yako? Kwa nini uweze ukaenda kutoa utu wako? Maanake kuna magonjwa, maradhi, yani kibao kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo nikiangalia pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yetu ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, mkuu wa mkoa nadhani ni mwezi huu aliongelea hili jambo na akaenda sijui Mwananyamala kule, ni Mwananyamala I think, yes, kuvunja nini zile majumba za madanguro. Hilo swala lilijitokeza, lakini mimi tayari kabla ya hili swala kujitokeza nilikuwa nimeshatoa fursa za hawa madada poa.
La kusaidia hawa dada poa ni lipi?
Kiukweli lengo kuu la kuwasaidia madada poa ni kuwasaidia kwenye upande wa kiuchumi, kiakili, kiufundi pia, kwa sababu tunawasaidia kwenye upande wa akili wageuze, manake kama akili yao imejiweka kwenye upande labda wao wakijiuza ndio wanapata hela, tunawageuza sasa waweze kujua wakipata ufundi ndo wataweza kupata hela na waweze kujikidhi katika mahitaji yao, kwamba ni rahisi sana mtu kupata elimu ya ujuzi kwenye upande wa kusuka, kufanya makeup, kubana nywele, kubana malemba, mwisho wa siku akaachana na yale maswala ya yeye kwenda kujiuza, kwa sababu kujiuza kuna mambo mengi. Mtu anajiuza, unapata maradhi, unajikuta mtu anapata mimba ambazo hazistahili. Mwisho wa siku na yeye mwenyewe ataona biashara yake na lala, si ataenda kuitoa. Mwisho wa siku kifo kinamnyemelea.
Na kwa kila mwaka EMISH Training Center huwa inatoa wahitimu wangapi kwa makadirio yenu?
Kwa makadirio yetu EMISH Training Center kila mwaka inatoa wanafunzi wapatao 400 hadi 500, lakini ukiangalia kwa sasa hivi tuna branch Arusha. Kwa hiyo namba imeongezeka kutoka 500, na maana tukiangalia na Arusha, na maana tunaelekea 1000 kila mwaka.
Kwa hiyo kila mwaka mnatoa wahitimu 1000.
Yeah.
Lakini ndani ya wiki mbili wiki tatu nyuma nimekuwa nikiona posti kwa dada yetu Moni Chereko akiposti sana kuhusiana na graduation ambayo itakayofanyika tarehe 11. Sasa tumetoka tukaachana masuala ya kutupostia ticket, sasa hivi katupostia siku zilizobaki. Kwako wewe kama mkurugenzi na founder wa EMISH, una lipi la kutuambia kuhusiana na siku hii ya graduation? Wahitimu watakuwa ngapi na nini cha zaidi ambacho tutaweza kukiona pale ambapo miaka ya nyuma tulikuwa hatujawahi kukiona?
Kiukweli nimshukuru sana Moni Chereko kwa sababu yeye ndo amekuwa ndio peer wa EMISH Training Center, amekuwa anatusaidia, kwa hiyo shukrani zimfikie. Kama alivyoposti, yani kweli, yani mambo yameshaiva. Hii ni mahafali ya tatu ya EMISH Training Center na hii itakuwa ni ya tofauti sana, kwa sababu kutakuwa na mambo mengi sana. Kutakuwa na burudani, kutakuwa na chakula, kutakuwa na live training. Watu tunaweza kukutana tukapata network, kwa sababu hiko ndo kitu cha msingi. Utakutana wafanyabiashara hapa na pale, kutakuwa na meza za kufanya biashara. Kwa hiyo mahafali ya msimu huu ni kubwa mno, na kwa sababu pia inatoa wanafunzi wengi, lakini pia watakao kuwepo sio kwamba ndio hao hao tu, kuna wengine hawajapata nafasi ya wao kuja. Tukiangalia kwa sasa hivi, ina maana wata graduate zaidi ya 100, lakini wapo zaidi ya 100 kwa sababu sisi chuo chetu kina pokea wanafunzi sehemu mbalimbali. Wengine wapo mikoani, wengine wanatoka hadi nchi za, amini nje za nchi, wanatoka Kenya. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna mwingine tayari labda alisoma Januari, kwa sababu EMISH Training Center mahafali yetu huwa yanafanyika mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kwa nini wanakuwa wachache? Ni kwa sababu tayari amesharudi nyumbani, labda tayari ameshaajiriwa, kwa hiyo tayari anapata changamoto ya kurudi. Kwa hiyo tunakuwa tunawapata wale waliopo karibu, lakini unakuta tunao wengi ambao wameshamaliza kugraduate kama tulivyosema 1000, na inawezekana ikawa na zaidi, kwa sababu miula yetu iko tofauti. Kuna watu wanaokuja kusoma miezi mitatu, kuna wa mwezi, kuna wa wiki, kuna mwingine tu anakuja kusema mimi nataka tu nijue namna ya kuchora wanja, nikienda ofisini kwangu niwe na nisihangaike kwenda masaluni. Kwa hiyo huyo mtu tunamfundisha, tunampa muda wake. Kwa hiyo ukiwahesabu hao ni wengi sana.
Tuambie upekee wa EMISH Training Center na kutofautisha na training center zingine.
Kiukweli kuna upekee mkubwa sana kwa wanafunzi wanaopata nafasi ya kuja EMISH Training Center. Kwanza ukija hapa EMISH Training Center Dar es Salaam na Arusha, kupata ajira ni 100%. Kwa sababu gani? Tuna saluni nyingi. Tuna saluni hapa Dar es Salaam Sinza Mapambano, tunayo Sinza Mori, tuna Arusha, ziko sehemu kama tatu. Kwa hiyo kupata ajira ni lazima. Kwa hiyo hata ukikosa pia katika saluni zetu, ni lazima tutakutafutia katika saluni nyingine, kwa sababu tunashirikiana pia na masaluni wengine, na masaluni wengi huwa wanakuja kwa ajili ya kutaka wafanyakazi, kwa sababu wameshaona kuna watu wengi ambao tunawapa mafunzo. Kwa hiyo huo ni upekee mkubwa sana, lakini pia ukiangalia vitu ambavyo tunawafundisha ni uhalisia wa kile kitu ambacho tunachokifanya. Tunawaambia kabisa, leo hii unajifunza kutengeneza closure, kama umemwona yule alikuwa anatengeneza closure, leo hii unajifunza kutengeneza closure, na wewe unaona kabisa Emish anauza mawigi. Tunatengeneza closure, tunauza mawigi na tunaingiza hela. Kwa hiyo unaona kabisa kumbe hatuingizi mkenge. Hiki kinachotolewa mafunzo hapa ni kitu cha uhakika, kwa sababu na mimi lazima nitaenda kutengeneza hela ili na mimi niweze kuja kuwa kama Emish. Nifanye nini? Anatengenezaga closure, anatengeneza mawigi ya rasta. Tumejifunza kusuka rasta, anatengeneza mawigi ya rasta anauza. Okay, na mimi nikiwa nyumbani, hata nikiwa labda field, najipa mazoezi ya kutengeneza wigi na posti kama madam anavyoposti, naanza kuuza. Kwa hiyo upekee ni mkubwa sana, kwa sababu sio wote ambao wanaofundisha training center wana masaluni au wana vitu ambavyo tunavyofanya sisi. Kwa hiyo sisi tunatoa huduma na tunafundisha, tunaonyeshia uhalisia. Ukifanikiwa kufanya vizuri, basi na wewe una uwezo wa kuja kuwa zaidi ya Emish Enterprise. Upekee mwingine, EMISH Training Center hatuangalii elimu kwamba eti labda ndio mpaka umeishia kidato cha 4 au darasa la 7. Hapana, hatuangalii. Kikubwa wewe uwe na mikono, macho, miguu ya kuweza kukufikisha hapa, na ndio maana tukiongelea wenye changamoto ya ulemavu, hata na wao wenyewe tunawapatia nafasi hii kwa sababu tayari ana mikono. Tuna EMISH Training Center tunaangalia katika changamoto fulani ya ulemavu, kwa sababu hatujajikita kwenye changamoto nyingine za ulemavu. Kwa hiyo tunaweza kumsaidia yule ambaye amekaa labda kwenye wheelchair, hana miguu, lakini ana mikono, ana masikio, ana macho. Tunaweza ndio.
Dada Emish, una lipi sasa la kuomba kwa serikali, jamii, makampuni ya watu binafsi ili kuweza kukusupport kwenye kile ambacho wewe unakifanya?
Kiukweli huu msaada ambao unaotoa kiukweli mimi mwenyewe siwezi. Yaani ni ngumu, hata hao ambao nawasaidia changamoto ninazokutana nazo ni nyingi sana. Kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa malazi, chakula, kuna siku nyingine ndio unakuta mtu anaumwa, ukute bado hujawakatia zile bima. Kwa hiyo mambo ni mengi. Kwa hiyo mimi ni ombi langu. Cha kwanza nawashukuru kampuni ya Dali, wamekuwa wakitusaidia kwenye upande wa material. Kwa kuna namna wepesi fulani, japo bado wametusaidia kwenye upande wa material ambao tunaowasaidia wanaweza kujifunza, kwa sababu wanapojifunza si lazima wapate material. Yaani huwezi kuwafundisha bila kuwa na material, ni kama hizo products za nywele, sijui rasta, mafuta, nini. Kwa hiyo tunashukuru sana Dali, lakini pia tunaiomba serikali iweze ikatusaidia kwenye upande kwa namna yoyote, kwa sababu hapa watu ambao tunawasaidia, tunatamani kuwasaidia watu wengi. Hatutamani kuwasaidia tu hawa watu watano. Tuna uwezo wa kuwasaidia wengi sana tukipewa support yoyote kutoka serikalini. Naishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Mama Samia kwa sapoti zao pia, kwa sababu wamekuwa wanasaidia jamii kwa namna moja au nyingine. Hata ukiangalia mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kutoka kwenda kuvunja zile nyumba ni kwa ajili ya kusaidia jamii, mpaka alitoa nafasi pia kama kuna madada poa wapo na wanahitaji kupata mtaji waweze kumuona. Lakini pia mimi nimetoa nafasi hizo za wao kuweza kuja kupata mafunzo bure. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutuangalia, kwa sababu pia kama tumetoa hizi nafasi bure, tunauhitaji msaada kwenye upande wa material, malazi, chakula kiujumla, kwa sababu tunavyosema tunawasaidia hawa, hatuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwasaidia kila kitu. Kwa hiyo kwa kushirikiana nanyi kutuona sisi kwa hatua ambayo tuliofikia ya msaada huu, kwa sababu tuna uwezo wa kuwasaidia wengi, sio hao 10 tu, wako wengi, tunaweza kusaidia hata 100. Hii ni kutokana na support ambayo tutakaweza kuipata serikalini, kwa sababu ujuzi Ni hazina, na wanapokuja kupata ujuzi ni lazima waachane na hizo habari za wao kuwa madada poa, kwa sababu kwenye upande wa sekta ya urembo wataenda kutengeneza hela kiasi kwamba waone hizo kazi walizokuwa wanazifanya zilikuwa zinawapotezea muda. Kwa hiyo serikali tunawaomba muweze kutusaidia, muweze kutuangalia kwa namna moja au nyingine. Nina imani serikali itaweza kutusaidia, lakini pia nirudi pia katika mashirika, makampuni mbalimbali, wafanya biashara, kutoa ni moyo. Kwa hiyo naomba waweze kutuunga mkono kwa chochote, si pesa tu. Unaweza kuangalia katika watu tunaowasaidia, unaweza ukaamua kutuletea mchele, ukatuletea maji, ukatuletea vyakula tu vya aina tofauti tofauti. Tuna watoto wa kike ambao tunawasaidia, unaweza kutuletea pedi. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo tunavyovihitaji. Kwa hiyo kutoa ni moyo, lakini tuna msemo, usimpe samaki, mpe nyavu akavue samaki. Tuwasaidie hawa watu tuweze kuwapatia ujuzi. Ninajua jamii inayonizunguka huwa tunapenda kuenda kuwatembelea vituo vya watoto yatima. Naomba tuungane tuweze kuwasaidia kuwapa nyavu ya kuvua samaki. Tusiwe na ile kuwapa tu chakula. Utampa chakula leo atakula, kikiisha anakuwa wapi? Kwa hiyo mtu msaidie, tumpatie ujuzi. Naomba tuungane pamoja, tushirikiane na imani tutaweza kuvuka tukawasaidia wengi zaidi. Asanteni sana. Namba za simu ziko hapo chini, au unaweza kutupigia simu 0672 28 34 34. Tunapatikana Dar es Salaam na Arusha. Kwa Dar es Salaam tupo Sinza Mapambano na Sinza Mori. Arusha tupo Njiro